Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, safi kabisa, yako bomba kabisa, yako bie wa Kongo waga anasema. Sasa hivi ni mwendo wa kucheka kizungu tu.
Yeah, watu wanazungumzia sasa hivi Yanga mambo safi, mambo shwari, Yanga muru wa kweli kweli.
Sasa hivi ni mwendo wa kuenjoy tu ndugu yangu. Unajua siku zote anasema kwamba mtu kishateseka kishateseka kishateseka, hata baba taifa alisema kwamba ukiwa kwenye kilimo, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye nini, yani kukata tamani dhambi. Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi, ile kufungwa fungwa, kukosa kombe mara nne mfululizo, lakini inafikia kipindi yatakuja kuisha tu. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi tangia msimu huu umeanza tujafungwa hata mara moja, sasa hivi tuna pointi 9 na hapa katikati hapa bila ligi kusimama mpaka sasa hivi tungekuwa na pointi 30. Lakini kwa sababu ilitokea hapo wakati ligi ikasimama kupisha timu ya taifa, ndio hivi tuna pointi 9. Lakini mimi na imani kabisa kwa jinsi inapocheza Yanga, yani msimu huu hatuachi mtu salama ndugu yangu. Kama unamuona KMC hata kilichomfanya aende kule Songea, yani sielewi kaenda kutafuta nini, kwa sababu mwaka jana yani alitupeleka Mwanza, mwisho wa siku kaenda kafia kule kule, unaona bwana. Lakini watu wakasema labda kafuata mapato. Jana tena katupeleka Songea, bombi nyumbi, kafa kule. Sasa sielewi. Sasa wanaweza kusema kwamba labda mimi naweza nikatumia ule msemo wa kusema kwamba maisha ni magawano. Kwa hiyo kule kama unavyojua yule mkusanya mapato Kinondoni. Kwa hiyo sasa alienda kukusanya mapato katika mkoa wa Songea, si wilaya ile. Kwa hiyo alienda kukusanya mapato mlangoni. Sasa pale kati ya watu wawili, kati ya Yanga na KMC, sasa wameenda kubadilishana pale. Kwa hiyo Yanga akachukua pointi 3, huyu Azam, huyu KMC kaenda kuchukua mapato mlangoni. Kwa hiyo pale tumegawana sasa. Kwa hiyo mwezi mmoja karudi na pointi, mmoja karudi na hela. Kwa hiyo sasa sielewi msimu ujao labda tupeleke mbinguni, lakini kama ataendelea kutupeleka sijui Sumbawanga, sijui Songea, sijui Iringa, sijui Njombe, sijui wapi, kipigo kiko pale pale ndugu yangu. Kwa hiyo sasa sielewi, labda aende mbinguni huko, labda kidogo akiongea na malaika, labda anaweza tukafungwa.
KMC ende mbinguni. Mzee Utopolo umekuwa ni mmoja kati ya shabiki ambaye mara nyingi watu wanakuzungumzia sana, hasa hasa ni mashabiki wenzako wa Yanga. Juzi kati kwenye mechi ya Yanga ama na River United pale uwanja wa Taifa, nimeona uliletewa vurugu sana, mashabiki wenzako wa Yanga walitaka kukupiga. Hii ni nini hasa?
Mechi ambayo mimi na kumbukumbu bora hata hiyo ya River kidogo ilikuwa afadhali afadhali. Waliweza kunizonga zonga tu mwisho wa siku. Mimi unajua mambo ya ugomvi ugomvi, kama unajua nchi yetu ina amani, utulivu na ushikamano na upendo. Mimi nikaamua kutimka. Mechi iliyofuata unajua mimi nikajua labda kwa sababu siku ile tulifungwa, labda nikasema labda hawa wapendi sana Yanga hiyo inafungwa, kwa hiyo ukizungumza unaona kama unaenda kukosoa yale wakajua labda ukaongezea tena maneno mengine ya ajabu ajabu. Kumbe watu sasa hivi tumekuwa tumeshaelimika, unaona bwana, unajua tulikotoka kwa tulikosea, kwa sasa hivi ni jinsi gani kuweza kuipampu pampu Yanga jinsi inavyocheza pamoja na inapopata ushindi. Ile labda nikasema labda hawataki hilo, lakini sasa cha ajabu tena mechi ya Geita Gold tumeshinda goli moja. Unaona mimi nimetoka zangu kule kama unavyoona toka kwenye mzunguko kule nimekuja huko ambako Yanga waga na kule sisi tunakokendaga kule ni kwenda kuwaona wachezaji. Unaona bwana, mwisho wa siku ndo tunakutana na watu kama nyinyi. Sasa unajua mtu kama mimi siwezi kupita hivi bila wewe kuniita au mwandishi yoyote wa habari. Mimi mtu kama mimi sasa hivi unavyoniona mimi nikipita, yani hakuna heshima, jua mimi ndani ya nchi tena sio nchi hii Afrika Mashariki na Kati. Unaona bwana, siwezi kupita mwandishi wa habari akaniacha hivi hivi. Na tunafanya vile kutokana na nini? Unajua unavyoongea maneno kama haya, kuna watoto mikoani anakisikia klipu zangu, unakuta mwingine alikuwa na mawazo sijui Yanga inacheza lini. Sasa unajua sisi mashabiki waandishi habari wanachotupendea, unajua mashabiki unakuta anavyoongea pamoja na kiongea kocha ni vitu tofauti, kwa sababu kocha anaongelea jinsi gani ametumia mfumo gani, jinsi gani anavyojipanga, sijui Yanga anataka itoe wapi aipeleke wapi, unaona bana. Lakini sasa mwandishi wa habari anapokuja kwa sisi mashabiki, unajua sisi mashabiki wako tunaongezea na udambu udambu ule, ndio maana unakuta watu wengi wanapenda udambu udambu. Sasa mimi kama mimi, unajua nina ule udambu udambu, ndio maana mtu mwingine hata akisikiliza klipu zangu mimi, yani hata kama alikuwa na mawazo na stress, unamkuta akiangalia klipu zangu, yani anasahau zile shida alizokuwa nazo, anabaki anacheka. Kwa hiyo hata mechi ambayo inayofuata alikuwa hana hata hamu ya kwenda, lakini akisikiliza vineno vyangu ambavyo nimetoa mimi vina udambu udambu ndani yake, anatamani kwenda, unaona bana. Lakini sasa inafikia kipindi sasa huu mpira kati ya mashabiki wa Yanga umekuwa uhasama. Na sasa mimi ndio hiyo mechi nakwambia mimi ya Geita Gold, unaona bana. Mimi nimezungumza na chombo cha habari pale, unaambia dakika 2 dakika 3, tunashangaa kundi hilo limenivaa. Sasa mimi wale watu nilikuwa nimeshawaona jinsi wanavyokunya, nikaona hapa tayari kuna timu inakuja kutokea hapa, unaona bana. Mwisho wa siku sasa naona jamaa kaja akanichomoa, unaona bana.
Wewe hufai kuiongelea Yanga. Sasa mimi nikanajiuliza, jamaa wana wengine sasa mimi nikawaacha pale, wengine wanazungumza, oh wewe hufai kuizungumzia Yanga, oh wewe unaitamkia Yanga maneno, oh wewe kwanza una ushirikiano na wenzi. Sasa sielewi wanataka ushirikiano wa aina gani? Unaona bwana? Na mimi naweza nikasema kwamba unajua siku zote anasema Mwenyezi Mungu hata kakunyima, hata kama umenyimwa akili. Zamani wanasema ukikosa elimu, unaona bwana, inatakiwa sasa hivi yani kipindi kile ukinyimwa elimu, lakini sasa hivi hata kama umenyimwa elimu, sasa hivi kuna elimu shule mpaka za watu wazima. Kwa hiyo nitakuwa kama umekosa elimu kipindi cha udogoni, basi hata ukubwani nenda basi ukaendeleze ile elimu yako. Kwa hiyo kinachotusumbua sisi mashabiki ya Yanga ni elimu. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, elimu hawana.
Elimu hamna. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kila siku unaninanga mimi, mpira ukisha unanifuata mimi nyuma nyuma kama mkia ng'ombe.
Mzee Utopolo utakusema kwamba mashabiki wa Yanga empty. Empty.
Mashabiki tuko aina hii. Kuna shabiki mwenye akili, na ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba samaki mmoja kioza, ina maana wote wameoza. Lakini mimi naweza nikakataa ule msemo ukiwa chomoa chomoa wengine lazima. Ndio sasa hivi kwenye upande wa shabiki wa Yanga kuna mashabiki ambao wenye akili zao na kuna wengine hawana akili.
Lakini
Ambao hawana akili ni wale ambao wananizonga mimi, ambao unakuja kulizungumzia neno la utopolo miaka 4 imeshapita. Unaona bana? Kila siku.
empty kabisa.
Sasa wewe kila siku wenzako walioelimika sasa hivi ashasema bwana, mpaka wengine wananifaa bwana, yale tunajua mzee mwenzetu ulikosea, kwa hiyo sisi family life tunaomba tuendelee, ila tena usirudie tena. Yalishaisha. Lakini sasa hao ambao bado wanaendelea kulikazania kwa nini itamkia Yanga utopolo, sasa wewe una akili wewe? Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sawa nilikiri kwamba siku ile ulimi wangu umeteleza, nimetamkia Yanga utopolo, sawa nilikiri, sawa. Mpaka wengine wanasemaje? Maana kipindi kile wanasema kwamba sisi tunatumika na Simba si na nini, mwisho wa siku wamekuja kubaini wakaona mimi Yanga bali siku ile tu nimeteleza, ndo wale wanaamua kunisamehe. Lakini hawa wengine bado, yani bado wananifuatilia kwa nini itamkia Yanga utopolo sina yani. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiangalia sasa hivi huku Yanga. Yani sasa hivi wanachonichukia mimi yani. Yani sio kusema neno utopolo. Yani sasa hivi huku Yanga sasa hivi tunagombea umaarufu.
Umaarufu.
Kwa sababu gani? Na hili kundi ni hao ambao wanakaa VIPB, ambao na wao wanajifana ile Yanga ni ya kwao, wanaona wao ndani ya Yanga ni masuperstar. Unaona bana?
Mashabiki wale wanaokaa chini pale VIPB
Kwenye VIPB kwa nini watete?
uwanja wa Mkapa pale.
Nimekwambia hivi, utake usitake, wanaonizonga mimi ni hao wanaojifanya masuperstar wa Yanga, ambao kama unajiona wao kama ni masuperstar wa Yanga bwana, tupite kati ya mimi na wao kwenye mtaa, tuone kati ya wao na mimi anayejulikana nani. Twende kwenye chombo chochote cha habari tukazungumze, tuone. Sasa kila mmoja hapo akizungumza, kila mmoja aenda akarushiwe zile nani zake, klipu zake kitu tofauti tofauti, arushiwe klipu zake na mimi nirushiwe klipu, alafu angalie Watanzania wao kwa wengi bara la Afrika anayekubalika ni nani? Kwa sababu sasa hivi mpira nani mama sasa hivi utandawazi, kwa sababu wanachonipendea mimi ni kwamba hip hop ninazogonga mimi ni za ukweli na zinaelimisha na zinakosoa, lakini kukosoa kwenyewe zinaelimisha vile vile na timu inajenga, kwa sababu tukianza tena tuanze kama kipindi kile Yanga inafungwa fungwa, tukianza tuanze kuchekeana chekeana. Unajua katika viongozi wapo aina mbili, kuna kiongozi ambaye anasema kwamba tumbo kwanza timu baadaye, alafu kuna mwingine anasema kwamba timu kwanza tumbo baadaye. Unaona bana, kwa hawa ambao wanaosema tumbo kwanza timu baadaye ndio walikuwa wanaigharimu Yanga, unaona bana. Kwa wale tulikuwa tunajaribu kuwakosoa kosoa, lakini sasa imekuja sasa hivi watu wanaona labda sijui mimi ndo natafuta sijui maarufu sijui, kumbe ni vitu vile tofauti, unaona bana. Na kundi ambalo liliongozwa juzi, sehemu nyingine alikuwa analiongoza kundi lile ni Jessica.
Jessica
Jessica ambaye kwenye mechi ya Yanga na Mtibwa alimpiga bigi wa Simba na mpaka TFF wakamfungia kutokana na ushabiki ule unaonekana ni wa kishamba, kwa sababu huwezi kwenda kumpiga mwenzio pasipokuwa na sababu yoyote. Unaona bana, mwisho wa siku sasa anaamua hata kunivaa hata mimi nilikwenda kituo cha polisi cha Ng'ombe, niliripoti siku ile, wakasema lakini kinachotakiwa huo na ushahidi.
Jessica.
Kama unakumbuka kuna clip fulani mwaka majuzi, unaona nilipigwa pale mpaka vyombo vya habari vikaliongelea ile swala, mpaka viongozi wa Yanga akalikemea lile swala, yale mambo akawa kama yameishaisha hivi. Lakini sasa hivi naona tena yanafufuka na jahazi hili kalivaa yule dada ambaye anajiona yeye ndani ya Yanga, ile Yanga ya kwake, na wakati Yanga ikiondoka yeye anaenda Mbezi, Yanga inaenda Kigamboni. Sasa mimi ningemuona kama yeye ile Yanga ya kwake, naomba niitishie mkutano mmoja tu wa Yanga wanaita press, aniitie moja tu pale.
Kama yeye Yanga kweli, mimi akiniitia mkutano wa Yanga afanye kwamba yeye Yanga yani aitishe pale kama yeye ndio kiongozi, mimi sishabiki Yanga, naondoka zangu Iringa. Lakini kama Olait ataendelea kunizonga mimi, mpira ukiisha naenda Kimbezi, mimi naenda kinani, naenda Majoe. Yanga sio ya kwako, kama ya kwako panda kwenye gari la Yanga ondoka nalo. Unaona bwana? Sasa kama Yanga itaendelea kuwa Kigamboni upo Mbezi ya kwako wewe. Unaona bwana? Kwa ama mengine ni kule tena ukibaka, yani sasa yani wameniona mimi yani kama labda sijui wananichukulia kwa sababu mimi ni mnyonge, kwa sababu mimi niko peke yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama kweli mtu wewe una akili zako timamu, ni kwa nini mtu alikuwa Simba, alikuwa kwenye kamati kuu ya kuihujumu Yanga, inafungwa, inakosa makombe mara 4 mfululizo, hazongwi.
Nani Manara?
Subiri kwanza.
Manara huyo?
Hazongwi. Unaona?
Haji Manara.
Ngoja sasa, ngoja. Alikuwa Simba, alikuwa kwenye kamati kuu ya kuihujumu Yanga ifungwe na Yanga iweze kukosa makombe mara 4 mfululizo. Na huyo huyo alishawahi kusema hawezi kuja Yanga mpaka afe, na alisema kabisa yeye ndani ya Yanga anamtoa Kikwete na baba yake, lakini waliobaki wote mambulula. Lakini yeye huyo huyo kaja Yanga analipwa mshahara wa kufa mtu na mapato yani anakula mshahara wa wananchi, lakini mtu huyu kapewa mpaka ulinzi mpaka na gari, lakini mtu huyo azongwi, wanakuja kunizonga mhe. Jamani, hebu tuwe wa ukweli. Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu, unaweza ukaja ukamuua mwenzio pasipokuwa na sababu yoyote. Na wakati Kwani nani msemaji?
Si ndio Haji Manara huyo?
Kwani hivi Yanga ile Yanga ile imekosa wanachama wote, imekosa wasemaji mpaka ukamchukua mtu wa Simba ukamleta pale, ukamlipa mshahara mkubwa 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 mkubwa, na wakati huyu huyu alikuwa Simba, alikuwa kwenye kamati kuu ya kuihujumu Yanga. Leo huyu unashindwa kumnanga yule, au unashindwa kuwakosoa viongozi waliomleta huyu nani msemaji. Wewe tunakuja kunizonga mimi ambaye sina mbele wala nyuma, mpaka sasa hivi sijiwezi, mechi za mikoani mimi zinanishinda, naambia mimi nimebadilisha Yanga kweli. Na wakati juzi juzi hapa wadhamini waliopita walikutaka kuweka nembo yao nyekundu, Yanga akaigomea akamwambia sisi nembo yetu ni ya njano kijani, rangi zetu. Huyu nani naye kaja kuidhamini juzi jana tena, huyu nani huyu NBC kataka kuweka twiga, Yanga ameigomea nembo ile. Unaona ni mdhamini wa ligi kuu, lakini anagomewa na klabu ya Yanga, akamwambia iwezekani, lakini wanagomewa, wanakwambia utaibadilisha Yanga yetu. Unaona bana? Lakini wanakuja kuninanga mimi, wanasema nimeibadilisha Yanga. Na kati nikipita pale Taifa, nikienda klabuni naona Yanga ile ile, nembo zile zile inajulikana. Kuna watu wanacheza mpira pale, kuna mwana anacheza masumbu, kuna mwanadada anacheza netball, rangi yake njano na kijani. Huyu unaambia mimi nimeibadilisha mimi kweli? Au kuna fitina ambazo ziko chini kwa chini. Yani mimi sielewi, yani mpaka sasa hivi natafuta jawabu sijalipata. Yani mpira ukiisha kazi kufuatana nyuma nyuma tu, yani kama mikia ng'ombe, pasipokuwa na sababu yoyote. Wewe jamani, yani mimi labda kama kuna kitu wanandai bora angetamka, lakini
Labda mzee Utopolo inawezekana ikawa sababu kubwa ya mashabiki wa Yanga, mashabiki wa wananchi, ambayo imesababisha mpaka sasa hivi wanakutupia maneno kweli kweli. Inawezekana jina ambalo ulilitoa, jina la Utopolo, inawezekana hilo jina mashabiki wa Yanga linawauma kweli kweli.
Linawauma sasa hivi kila kukicha, na leo kwa nalizagaza hilo jina. Kama unachukua zile klipu za zamani wakati Manara yupo Simba, na chukua klipu ambazo sasa hivi Manara yupo huku, wakati yupo kule Simba ili jina ndio alikuwa anatumia Manara na alolizagaza, unaona bana. Lakini mwisho wa siku Manara katoka kule Simba kaja huku Yanga, na ndio lishaanza kufa. Sasa kwa nini tena wanaendelea kuniandama? Lakini mimi nimekwambia hivi, narudi pale pale, neno sio utopolo. Sasa hivi huku Yanga ni kugombea, watu wanagombea maarufu kwa sababu sasa hivi huwezi amini, mimi wale katika lile ile kundi ambao wanakaa VIPB siku hizi wanachanga pesa, wanampa yule mshika kamera wa Azam ili mradi lile kamera la Azam lisizunguke upande wa mzunguko, yani ili mradi eti sisi tusionekane. Yani kuna umaarufu mwingine wanaununua, yani huko Yanga sasa hivi hakuna ushabiki, bali sasa hivi ni kutafutana ule wanaununua mpaka umaarufu. Yani hivyo unachanga pesa unamnunua yule mshika kamera la Azam, eti usipeleke hiyo kamera usiwaonyesha wale jukwaa la mzunguko. Jamani, na wakati mimi situmii hata shilingi 100.
Wewe unatumia pesa kununua Azam ili uweze kuonyeshwa, unanunua waandishi wa habari uweze kuonyeshwa upate maarufu. Mimi ndugu yangu, hiki kipaji cha kuongea na kujulikana Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mimi kanipa, na ndo maana zimetengenezwa sababu watu wanaletwa waweze kunichafua chafua mimi, mwisho wa siku najikuta najichafua wenyewe, unaona bana. Kwa hiyo mimi nitaendelea kung'ara ndugu yangu, mimi taifa nitakwenda, mimi ndugu yangu kama jezi ya Yanga inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Mimi ndugu yangu mimi kama unavyoonaga mimi natoka Majoe peke yangu, naenda Taifa peke yangu, narudi peke yangu, nakwenda peke. Mimi ndugu yangu simfuati shabiki, simfuati nani, mimi naifuata Yanga. Kwa hata kama waje wanipige ndugu yangu, nitakuja kufa pale, unaona bana. Na maiti yangu kama itasafirishwa kwenda Iringa, itasafirishwa kama itazikwa hapa, potelea mbali. Lakini mimi nimesema hivi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajua kabisa, hata rais mwenyewe hakuna ananijua mimi.
Kwani mzee wangu, kwani utopolo ni wewe ama utopolo ni Yanga?
Nani? Ukiuliza hata sasa hivi maana ya utopolo hakuna maana yake, hakuna. Mimi mwenyewe limenikurupuka tu siku ile baada ya kipigo na nani wale wa haya nimepata kipigo cha goli 3 buyu, ile neno nikakuta linanikurupuka, lakini mpaka haijulikani mpaka leo ni nini. Sasa Manara alivyolikamata ile neno ndo akaendelea kulizagaza kulizagaza, kwa sababu ile unajua tena ni msemaji, alikuwa msemaji wa Simba. Kwa hiyo watu walivyolipata kwa Manara wakajua labda ile neno labda akalitunga Manara. Kwa hiyo wakawa naendelea kulisambaza, mwisho wa siku wale mashabiki ndo wakaja kubaini kwamba mimi ndo nilolitamka. Lakini wenye kujipambua sasa wakasema bwana huyu alishateleza kama anavyoteleza binadamu wengine. Kama Yanga ishatungiwa majina mengi, Simba nayo ishatungiwa majina mengi, lakini majina haya yanakwenda yanakwenda yanakufa. Lakini sasa huku sasa hivi imekuwa king'ang'anizi kama lumba yupo kwenye nyama ya binadamu.
Hili jina linaonekana limeshika, halitaki kung'atuka, japokuwa majina mengi, lakini hili limeng'ang'ania.
Jina sasa hivi sio la Yanga. Sasa hivi watu, hata watu wa Yanga wenyewe wananiita, wanakwambia mzee Utopolo mambo vipi? Utopolo bwana vipi leo utakuja uwanjani? Hata wenyewe wanaonizongaga wanaambia wewe Utopolo ufai kuiongelea Yanga. Unaona sasa? Mbona niiti jina langu kusema wewe Mashaka ufai kuiongelea Yanga? Mbona anaambia wewe Utopolo ufai kuiongelea Yanga?
Umewapa jina baya sasa.
Nani baya kutoka wapi? Twende kwenye klabu ya Yanga tuone kama nimebadilisha jina pale. Yanga ile ile, nembo zake zile zile, anabadilika mwenyekiti tu, inabadilika kamati tu, unaona bana. Yanga ni ile ile, ilipobadilika wapi? Sindano na kijani ile ile. Ilibadilisha wapi?
Utopolo.
Mimi nimesema hivi, kama wanabifu zingine waseme, lakini wasiongelee habari ya kusema mimi nimeichafua Yanga kwa sababu neno utopolo. Kitu kama hiko hakuna. Labda kuwa kuna bifu zingine za kutafuta umaarufu na wanaotafuta, kwa sababu haiwezekani jukwaa la mzunguko wa Sinizonge baada ya mpira kuisha tuje tukutane na jukwaa hili la wanaokaa VIPB ndio waweze kunizonga. Alafu walivyokuwa cha kubanga mashabiki wale hawataki kuja wao, wanawatuma hao kina cha kubanga wadogo wadogo, kwa nini wasije wenyewe? Alafu mimi kama kweli nimeichafua Yanga, Yanga inaongozwa na kanuni na katiba na sheria za Yanga. Kwa nini kama kweli mimi nimeibadilisha Yanga, viongozi si wapo? Kwa nini Yanga wasiniite? Au kama wasiponiita, kwa nini siku ile nimepigwa, mbona amelikemea? Kwa nini wasiseme huyo mlompiga kweli anaichafua Yanga na kuanzia leo hatutaki tumuone uwanjani? Au wale wanatoaga zile kwenye page ya Yanga ile, kwa nini wasitoe tangazo kwamba huyo anayejiita mzee wa utopolo hatutaki tumuone tena uwanjani, au hatutaki tumuone anaishabikia Yanga? Mbona hatamki viongozi? Yanga sina viongozi wake. Kwa nini waje nivamia wa Chakubanga ambao tunakaa Mbezi, tunakaa Ubungo, tunakaa Majoe, tunakaa Mbagala, hao ambao wana vielehele tu? Kwa nini? Kama sio wana wote natafuta umaarufu, na umaarufu wenyewe jamani, mimi mwisho wangu nani? Mimi nasafiri mwisho wangu naenda kuangalia mpira Taifa, lakini wao wanabebwa kwenye magari, wanasafirishwa mikoani. Unaona bana? Sasa inakuwaje mimi ninaoishia uwanja wa Taifa na wewe nijulikane, alafu wewe unaokwenda mpaka mikoani usijulikane? Wewe mwenyewe ujiongeze kwamba mimi napendwa na Mwenyezi Mungu, malaika ananibariki na Watanzania wanapenda mtu ambaye ana focus katika nchi hii ya ushabiki wa mpira Tanzania bara. Unaona bana? Basi lakini hawa wengine kuongea kwenyewe watu hata wakiongea kwenye mamidia watu hawasikilizi, watu wanawapita tu wanaona wakaza, lakini wakishaona Mnyalu, mzee wa hip hop organization. Unaona bana, wanaambia huyu bwana hata kama tuna stress maneno yake ni, ndio maana najiitaga moto wa gesi aka tiba kwa mdomo aka hip hop organization. Unaona bana, kwa hiyo watu wanafurahiaga kwamba mimi ninavyoongea ni vya ukweli, vya uwazi na vinafurahisha na vinachekesha, na ndo mambo ya ushabiki, na ndio maana hata viongozi nani waandishi wa habari utakuta na tukimbiliaga si mashabiki kutokana na nini? Tuna ile focus ya uchangamfu changamfu, tunaichangamsha changamsha timu, hata wachezaji akiona anada bwana anabaki anaburudika kwenye makambi huko, akiingia uwanjani unakuta liazamu kesho kutwa na namba 3 kutokana na nini? Anafurahika kutokana na maneno yangu mimi naongea. Huwezi kuongea umekakamaka kuni za kupigia samaki, alafu mwisho wa siku unakuja kunizonga mimi. Wewe kama huwezi kuongea kaa kimya. Lakini kuongea ndugu yangu, hii ni fani, wengine sisi tumezaliwa nao ndugu yangu. Wewe sisi tumeanza kushika mic kabla nchi haijapata uhuru. Kwa hiyo wale sasa, yani kuongea kwenye wameona labda kuongea hawawezi. Sasa wanajaribu kunitafuta jinsi gani ya kuweza kunizima. Sasa kunizima namna hii huwezi kunizima. Yani moto na wako ukachukua petroli ukaweka, yani sasa unaupaisha ule moto, unaona bana.
Mzee wangu, mimi nataka kufahamu sasa hapa kutokana na Yanga ambavyo ipo kwenye wakati mzuri. Wenyewe wakwambia sasa hivi wanacheza mpira kababu. Wakati mzuri kweli kweli. Sasa hii mwaka jana mwaka juzi watu walikuwa wakiita utopolo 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 utopolo. Sasa hivi tuiiteje hii?
Yanga sasa hivi bwana, kama ni ugali mboga ya moto, ugali wa moto ndugu yangu. Kama unavyoona sasa hivi tunaongoza pointi 9, tuna goli 4 na hatujaruhusu nyavu zetu kutikisika. Kama unavyoona sasa hivi ni kwenda kupasua tu, tumeshampasua KMC, sasa bado mianza mtuje tuimwage mwage tarehe 30, na mimi nimekwambia kabla mzunguko huu haujaisha, yani kuelekea mzunguko unaofuata, tunaomba TFF tukabidhi kombe letu kabisa, tukae nalo, kwa sababu tushaangalia kabisa mpinzani wetu sasa hivi hana nafasi. Sasa hivi hata mtu aseme kwamba bwana tunataka tukachezee mbinguni, anakufa huko huko. Bwana tunataka tukacheze kwa malaika, anakufa huko huko. Bwana tunataka tukachezee wapi bwana? Yani Yanga hii sasa hivi ugali wa moto mboga ya moto. Yani mimi nimekwambia tunapiga misumari kama unavyoona migoli ya jana, unaenda kukopea mkopo benki, unaona ile goli la Faisali lile. Wataalamu wanakwambia zamani, yani kwetu kule kijijini kwetu, yani Kalenga kule, yani goli lile ni sawasawa Chifu Adam Sapi Mkwawa alivyorusha ule mkuki kumuua yule Mjerumani. Ukija kwenye mambo ya sasa hivi, sasa teknolojia na tekno kujia, lile goli lile ni misili, ndege ile inaitwa chopa komboa jinsi lilivyotupwa lile, au ukija kwenye magari ni siri ya Sampera unaoenda Iringa, Sumbawanga, Songea, japo Mikumi kule. Kwa sasa hivi ndugu yangu, ndo hii Yanga sasa ambayo tulikuwa tunaitaka, hii Yanga ya moto sasa hivi nimekwambia ni kwenda kunyanyua makwapa tu sasa hivi ndugu yangu, ni kwenda kujinafasi tu sasa. Yaani sasa hivi ukienda taifa, sasa hivi sio unakaa hivi tena. Sasa hivi unakaa hivi unakunja nne, alafu unaangalia game. Tena kama una kinywaji pembeni unaendelea kushushia kinywaji huku unaangalia chenga za kufa mtu zinavyopigwa kule za kina Feza, kina Mayele, kina Makambo. Baba, watu sasa hivi anaita maji mma. Sasa mimi nakwambia hata KMC kwenyewe kule Mwanza kule sijui Songea kaenda kutafuta nini. Bora hata ingebaki taifa tu, kwa sababu hapa taifa na pale Kinondoni. Sio mbali kwa sababu anatembea hata kwa miguu tu pale uwanja wa Taifa, lakini sasa anakwenda sehemu ya mbali hapo anaenda kula maumivu kule, yani da, yani nawaonea huruma kwa kweli wapinzani ambao wanakuja sasa hivi.
Watu sasa hivi wanaokufuatia kupitia Top Level Tz wangependa kusikia tamko la salamu mzee wa utopolo. Ili jina tunalifutaje futaje mradi lisisikike tena kwenye media. Kulifuta ili jina ili utopolo linawaumiza sana watu.
Bwana, sasa hivi ni penseli ambayo umeichukua uliichora pale, alafu ukachukua dodoki ukafutafuta, kwa sababu hata mashabiki wenyewe wa Yanga ndugu yangu wananiita utopolo, mambo vipi? Unaona bana? Jamani, nani kwangu mimi
Kwa hiyo umekubali kama ni utopolo? Mashabiki wa Yanga wamekubali.
wananiita kwa sababu wakiangalia jamani, hivi mimi shabiki mimi ibadilishe Yanga. Mimi naanzaje kwanza? Mimi nimezaliwa Yanga nimeikuta, mimi na utandevu Yanga nimeikuta. Kwa mimi siwezi kuibadilisha Yanga. Yaani sasa hivi mimi naitwa Mashaka Kapingo, lakini nikiwaambia naitwa Mashaka Kapingo hata kuniombaga namba zao, na namba zangu mimi, yani nikiwapa nikiwaambia naitwa Mashaka Kapingo, hataki kuandika Mashaka Kapingo. Wakaambia sina kuandika bwana wewe bwana. Wewe maarufu wako bwana, wewe unaitwa mzee wa utopolo. Unaona bwana? Unaona? Kwa Yanga kama Yanga itabaki Yanga kama Yanga, na mimi nitabaki kama mimi. Ukiniita mzee wa utopolo, mimi nakubali. Ukiniita Mashaka Kapingo mwewe JK mzee wa hip hop organization nakubali. Unaona bana? Kwa yani sasa isifikie kipindi sijui umeitamkia Yanga, sijui maneno chungu mzima.
Mimi naweza nikasema muda nikugombea, mimi narudi kule kule nikugombea umaarufu tu. Na umaarufu ndugu yangu nini kutokana na focus ya kuongea jamani. Jamani kuongea kazi jamani. Kuongea sasa wewe na kuchukua vuvuzela ukalipulize, kuongea kazi jamani. Mtu mwingine kushika mic kama hivi kuongea jamani. Hawawezi. Kwa hiyo jamani watu waachie sisi wenye fani zetu. Yaani sasa kila mpira ukisha tu kufuatana fuatana kama mkia ng'ombe, au mtu unaweza kukuta yupo chini ya mwembe anasubiri awe embe lidondoke sijui. Yaani jamani nini kufuatiliana fuatiliana jamani. Mimi mwewe kutoka Iringa ni mwewe ambao yani mpaka siku ile kuna vijana ambao nilikuwa nimeongozana nao wakasema au tulianzisha na mpira wenyewe ushabiki wenyewe ufia hapa. Nikamwambia hebu yaacheni ya mambo kwa sababu nchi yetu ina amani.
Watu wengi wanasema kwamba Yanga huwa kawaida yake kuanza hivi vizuri, lakini mwisho wa katikati ya mechi za ligi kuu huwa mambo yanachange. Yanga inakuwa hohe hahe, wanalilia TFF sana, wanalilia sana bodi ya ligi, mara marefa. Huu unaizungumziaje hii?
Kama limefungwa goli la kihalali alafu likakataliwa, hiyo lazima ulalamike, kwa sababu hata juzi nimemwona Manara anasema kwamba isifikie kipindi tukaanza kuwalaumu marefari. Bwana, kama yametendeka mambo limefungwa goli alafu likakataliwa, kulalamika kupo bwana. Lazima tulalamike kwa sababu haiwezekani. Unakuta wenzetu wale wamefunga goli la offside limekubaliwa, sisi siku ya pili yake tukafunga goli kama lile lile, au sisi tunaweza kukuta tupo nje kabisa likafungwa, lakini unakuta linakataliwa. Kwa nini tusilalamike? Kuongea lazima tulalamike na hii kuongea, kwa sababu kama kuna mambo ambayo ndivyo sivyo yametendeka, huwezi lazima uionyeshie kidole TFF, kwa sababu TFF ndio usimamia ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima uionyeshie kidole TFF kwa sababu hawa waamuzi wote wapo chini ya bodi ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Kwa hiyo lazima uwaonyeshie vidole wale. Kwa hiyo sisi mwaka huu ndugu yangu, msimu uliopita tulianza na sare, unaona mpaka mwisho wa siku tukashinda shinda katikati hapo, mwisho wa siku mwishoni huko ndio zikaanza zile sare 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 mpaka tukakosa ubingwa. Lakini safari unapoona mechi ya kwanza tumempiga mtu mmoja, mechi ya pili tumempiga mtu mmoja, mechi ya tatu tumemshinda mtu mbili. Kwa hiyo ina maana ni siku zote nasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo sasa tumeshaanza kuona wacha tu, kuna msemo unasema kwamba wacha inyeshe tuone panapovuja. Kwa hata sisi tumeangalia kwenye michuano ile ya siku ya wiki ya mwananchi tumefungwa, tukaona bati hapa limetoboka tukaliezua. Tumekuja tena kwenye kombe la klabu bingwa, tukasema ngoja inyeshe tuone panapovuja, tukaona tena pamevuja tena, bati yetu tumelitoa. Kwa hiyo sasa hivi mabati yale yote tu ambayo tulikuwa tunaona yanavuja vuja, kwa hiyo tusharekebisha, tumeshaka sawa. Sasa hivi tumeshatoka tukaanza kudonyoa moja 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 moja. Kama unaona mvua uoga iji kwa mkupo, lazima lianze tone tone tone, mwisho wa siku linamwagika mvua wa lote, unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu, sasa hivi hii hainaga kupoa, hainaga kuboa, ni kwenda kugonga gonga tu na kuchukua kombe ndugu yangu. Kwa sasa hivi ndugu yangu, tunataka tutengeneze mpaka matisheti kabisa ya Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Na sasa hivi hata tunapokwenda uwanjani ni mwendo tu wa kusema Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Kwa sasa hivi hata yale matisheti ambayo watu walikuwa wanaona hata uvivu hata kuyavaa sasa hivi wavae kwa wingi. Hata mechi ambayo hii ya Azamu hii ya tarehe 30 inatakiwa twende uwanja wa Taifa kwa wingi, lile liuza juisi likija pale ili lione kabisa leo juisi zetu zitanyweka kwa wingi, kwa sababu wanunuzi kwa wingi na tutanunua juisi kwa wingi. Unajua hata likija na deli zima lazima deli liishe ndugu yangu ya tarehe 30, kwa sababu nikiangalia upande wa wale wenzetu sasa hivi naona jikongoja kongoja tu, kwa sababu nimeangalia ile mechi ya nani kule waliocheza na wale wauza mayai wale wakulia wale, ndugu yangu mpaka dakika 70 ulimi ndala, unaona bana. Kama unaona wenzetu sasa hivi wanatembea na kibali, wakishaona mambo ndivyo sivyo, wanaonyesha kibali kwa nani, kwa refari kwamba bwana tuna kibali maalum, itakuwa tolewa mtu mmoja kwa tuweze kushinda. Kwa hiyo waliamua kuonyesha kibali, lakini wale wanajeshi walikakamaa, so mgambo wale wakakakamaa, mwisho wa siku kutoka mtu mwisho wa siku mpaka dakika 90 ulimi ndala na buruta chini pia dakika 90 pia kule kaondoka, akapata kipointi kimoja. Wakasema tunaenda kuwagaragaza wa wagogo, wakakutana wagogo wakasalimia mbukeni mbukeni, wagogo wakaitikia mbukwa mbukwa mbukwa, mwisho wa siku mpaka dakika na nini ulimi unaburuta chini, unaona bana. Ikabidi waende kwa lazimeni, wakamuonyesha refari, bwana nitakuwa kibali chetu hiki hapa, nitakuwa tutoke mtu mmoja. Mwisho wa siku akapatikana kile kikadi cha ajabu ajabu, ndio mtu mmoja wa wale wagogo katolewa kule, ndo anapata kile kigoli kimoja cha kupepea.
Kwamba Simba hawashindi bila ya kadi nyekundu.
Ndugu yangu Simba washindi ndugu yangu, ndio maana unaona mechi zangu mimi zote nilizokutana nazo katika mwaka huu nimempiga mara tatu mfululizo, unaona bana, nimempiga nani kule nani kombe la nani lile la Karume kule Zanzibar kule, unaona bana, kupunguka hata mtu mmoja wa Simba. Simba imeshikamana, wachezaji wameshikamana, wako full na tukawatandika hivyo hivyo. Ikaja tarehe 3 uongozi umeshikamana, wachezaji wameshikamana, Filia mbali. Mwisho wa siku akaenda kujitetea kule Kigoma kule, mwisho wa siku mpaka dakika 80 ulimi ndala ndio anaomba kibali tena cha kwamba bwana tolee mtu mmoja kwa Yanga. Mwisho wa siku anakuja yule boko amekwenda king'ombe ng'ombe, ndo kapigwa ile kisukusuku, kwa sababu mchezaji lazima aruke namna hii. Sasa kuruka namna hii yule bwana ndo akamkunyuga la pua lile, ndo mwisho wa siku anatoa kadi nyekundu, unapata kile kigoli cha kupepea. Tukaona sio mbaya tutakuja kukutana. Unaona tumekuja kukutana kwenye kombe limewekwa uwanjani pale, tunaona tutakuja kuonyesha leo atoki mtu na apate mtu kadi nyekundu, tutakuona utatokea wapi. Mwisho siku Simba tumempeleka ulimi ndala dakika 15 tu 13 sio 10 ile imo bwana, chomoa hiyo mpaka piem piem, Yanga bingwa, Yanga bingwa kila kona. Simba kafichama dakika 90 na kumaliza, Simba mbio hakuka. Kwa sisi mwaka huu ni mwendo wa kipigo tu, ugali wa moto, mboga ya moto, kiingiza mikono na ungua vidole, unaona bana. Kwa sasa ni mwendo wa kutamba tu kila kona, ndio maana sasa hivi hata ukipita mtaani sasa hivi mwana Yanga huwezi kumkuta anatembea akiwa ameweka mikono hivi, lazima atembee kwa kurusha mikono kwa kujidai kwamba Yanga hii ya sasa hivi ndugu yangu ni ya kwenda kunyanyua makombe tu. Sasa hivi nakwambia tunataka ligi kuu tuibebe, tunataka FA tuibebe, Mapinduzi tubebe, hata ile nani ile kija ile Kagame nao tubebe, yani klabu bingwa tukiingia kama wanavyotusema sasa hivi, anakuambia tumetolewa kule, sijui sasa naweza nikasema kwamba huko tulikuwa wote hospitali tumepanga foleni na kuchoma mabomba yale ya hospitalini yale. Kwa hiyo mimi nishapigwa shindano zangu ndogo ndogo zile nishatolewa. Kwa hiyo yeye mwenyewe tumeona amempata kitimu kile cha kupepea kile, kaingia kwenye majokofu kule, amefika amana pale, anasema anaenda kulaga wagonjwa. Mwisho wa siku kafika kwenye majokofu kapiga piga wale marehemu wale, anatoka nje anajigamba yeye bouncer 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 bouncer. Kwa hiyo lakini alichokutana nacho mimi naweza nikasema kwamba kitimu kibovu. Kwa hiyo anataka kuja kujurudiana naye, lakini kwa timu ile ambayo ya Galaxy ambayo mimi nimeiona ile timu hamna timu mle, shati lile ndugu yangu, kama unajua shati vikitoka vifungo, unaona
Lakini nyie timu mnaocheza leo ni shati zaidi kwa sababu kapigwa nyumbani kwake.
ipi nani wale wa Nigeria. Wa Nigeria wako vizuri, yani ile timu ambayo nimecheza nao mimi na ambayo nacheza nao Simba, mimi nacheza na mimi watu Simba amekutana na malonyaronya yale bwana, atakuja kujirudishia hapa na kigoli chake cha kipakapaka hapa. Mwisho wa siku atakuja kutana sasa na wanaume wa ukweli bwana, Simba toboi. Na mimi nimekwambia hivi, kama Simba atafika mwaka huu robo finali kama mwaka jana miaka iliyopita, mimi naondoka zangu Iringa kulima ndugu yangu. Simba afike wapi wewe? Wewe unafikiri Mohamed alikuwa mjinga kuuza wachezaji? Wewe unaona sasa hivi Mohamed kauza wachezaji, sasa hivi ameenda kusajili magari. Wewe unajua sasa hivi Simba na mpango gani sasa hivi? Anataka achane na mpira, anataka kuanzisha nani kampuni ya kusafirisha abiria kwenda mikoani huko. Sasa wewe kampuni nani klabu itakuwa iwe na gari moja tu la kusafirisha wachezaji sana sana, labda na gari la kubebea labda nguo za wachezaji na nini. Lakini wewe unaona kampuni sasa hivi imezindua mabasi manne. Sasa basi la kwanza napanda nani, la pili napanda nani, la tatu napanda nani, la nne. Kwa sasa hivi wanataka wajigeuze Simba bus terminal. Unaona bana, kwa watakuwa wanasafirisha mabasi kwenda Songea, Mbeya, Songea, Tanga huko. Kwa sasa hivi wewe unafikiri Mohamed mjinga alishachungulia ile. Ashaona kabisa hapa mimi msimu sina changu chama nenda, nani yule Nixon nenda, kwa sababu mwaka huu sina changu, wacha nisepe zangu mimi.
Wanasema kwamba Simba kazi yake ni kumbeba Yanga kimataifa. Kama mwaka jana kawabeba, mmeshindwa wenyewe mwaka huu.
Nani mbebe?
Mmetolewa hatua ya awali kabisa. Haya, mwaka huu wanapambana kuwabeba tena, ili mwakani wawapeleke, sababu unaamini kama mwaka huu hamwezi kuchukua ubingwa, maneno mengi tu.
Ndugu yangu bwana, ligi zinaendelea hii hapa ndugu yangu Bwana, ligi zinaendelea hii hapa. Mimi nimekwambia hivi, haki ya Mungu muhe, mimi Hip Hop Organization Simba viki kokote. Wewe mimi nimekwambia kwa mpira tumeona juzi kule anarukaruka tu. Haki ya Mungu Simba fiko kokote, na wale wachezaji wenyewe mizigo hamna kitu mle. Kwa sababu ya magoli yenyewe yalofungwa juzi ya ajabu ajabu, vigoli vingine vya offside vya kupepea. Unaona bwana? Sasa hata yule refa mwenyewe sio alikuwa aone, alikuwa kipofu yule, sio alikuwa na mawazo gani, vigoli vingine vya offside. Kwa hiyo mimi nimekwambia Simba wacha avuke hapa. Baba ataenda kutana na Waarabu kule. Baba asipokula hamsa hamsa kule kia Mungu tena. Simba sijui hamna timu mna sasa hivi. Unaona bana? Kwa sasa hivi ile Simba ile sasa hivi. Yaani inaweza ni kile kitimu ambacho amekutana nacho Simba siku ile. Yaani inaweza kufananisha kule Iringa kule. Kuna timu moja inaitwa Iringa United. Kwa hiyo unaweza kufananisha na timu ile. Lakini Simba pale sasa hivi hamna timu mle. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia Simba ile, yani imepooza, hata mashabiki wenyewe hawana la. Kwa sababu walikuwa wanachangamsha changamsha ile timu, sasa hivi hakashaondoka ndio yupo huku. Wewe unaona sasa hivi yani sasa hivi haijulikani msemaji kule nani, haijulikani, ipo ipo tu. Yani kilichobaki kwa sababu ipo Tanzania ndio maana inajulikana julikana, lakini kusema kwenye mpira hapa chini kama nilivyokuwa najiita sasa hivi wanarunya, sasa hivi sio hamna wanarunya, sasa hivi wanaruvumbi tu, hamna kitu mle. Yaani mimi nakwambia ile shati lile bwana, ligi sinaendelea hapa bwana, Simba fiki kokote. Na mimi nakwambia hivi, kama kweli Simba yeye anaona na mpira bwana, waahirishe mechi zao, tuende kwa kutane kabla ya tarehe 11 mwezi wa 12 pale Taifa pale, kama tujamkaanga sisi, unaona bwana. Kwa mimi nimekwambia, mimi najivunia mimi na kikosi nilichokuwa nacho mimi, unaona bwana, nina Makambo na Fiston Mayele, nina Fiston, nina Feito, Moto wa moto sasa hivi nina bangala mimi ndugu yangu, nina Simba fiki kokote ndugu yangu, tarehe 11 mwezi wa pili bwana, Simba sijui kama ataongeza kikosi pale na tuna mlamba tatu pale buyu, unaona bana. Ala, wewe unaona mwenye juzi juzi msimu uliopita wale alivyoichungulia kana nakupa tatu kalala mbele, unaona bana. Ala, Simba mwenyewe anajua kabisa mwaka huu mimi sina changu, na hivi mwaka ondoka, timu imepooza, hamna kitu, maji hapo kwenye ndoo ametulia. Ala, kuna nini tena? Yaani sasa hivi ni kwenda kwenye hata wale ambao wanashabikiaga mpira kwenye vibanda umiza, wachangamke, unaona bana, waje kwa hata jana yenyewe kuna shabiki mmoja Simba amenipigia simu, baba mimi nataka nijiunge, kuna kama chukua jezi nyumbani, kwa sababu mimi na jezi nyumbani kama naziuza dukani Za Yanga zipo kibao.
za Yanga.
Nimwambia ndugu yangu, utafanya jambo la maana, achana na timu ya kutembea na Panadol mfukoni, njoo chukua Panadol nani jezi ya Yanga uvae upendeze, twende uwanja wa Taifa tukashangilie timu ambayo inaonekana sasa hivi ni ya moto, na kama ni mvua ya mawe hii, unaona bana.
Sasa chini inasemekana kwamba bwana Simba wanamtaka kweli kweli.
Nani?
Feisal Salum Feitoto. Inawezekana dirisha dogo bwana akaondoka bwana akaenda kwa watani.
Hivyo vituko. Yaani wewe kabisa unaona kabisa nyumbani kwako unaona kabisa pilau linaiva, kwa jirani unaona kuna mihogo, alafu huyu ndo anakuja kutoka kwako kwenye pilau uende kule kwenye mihogo, wewe utakwenda azimu. Yaani wewe Faisal ache pilau uende kwenye mihogo kule, ndugu yangu. Mihogo yenyewe ilivyokuwa na roho mbaya, ukiupanda bado uvunie juu mpaka uchimbe na jembe chini hapo. Faisal yupo Yanga pale na bado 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 sana tu, unaona bana. Kule Simba tasubiri sana, labda uenda akachukua, labda kuna timu kule Iringa kule Alipuli kule, uenda akachukua, kuna wachezaji kule anacheza daraja si la 4 la 7 kule, kwa hiyo ndio uenda akachukua kule, unaona bana. Lakini huku Yanga akiamua kumchukua mchezaji wa Simba hata sasa hivi, lakini Simba akitaka kumchukua mchezaji wa Yanga, kama Yanga bado anamhitaji, miaka 8,000 Simba amchukue mchezaji wa Yanga, miaka 8,000 hana jeuri hiyo, unaona bana. Kwa hiyo hata wanasema kwamba sio ametubeba si nini, na mimi ndio maana nimesema, unajua sisi mafadha wa nchi huwaga tutaki kunangwa. Sasa tulivyoona na tunangananga, sijui oh, tumewabeba tukamwambia bwana mmetubeba, ngoja tujitoe sasa, endeleeni wenyewe.
Kwa hiyo nyie Rivers United hawajawatoa, mmejitoa wenyewe.
Tumejitoa wenyewe kwa sababu wangekuwa na uwezo wangetufunga goli mbili. Mbona amefunga kigoli kimoja tu hapa, kigoli kimoja kule, kigoli kimoja na fiti na chungu mzima. Kwa hiyo tuliona na tunangananga, wewe umetubeba, nimeenda kusema ndio tubebage hili toto dogo lina kibiongo hili, ngoja tushuke. Tukaporonyoka kwenye mbeleko yake, sasa hivi tunatembea wenyewe. Unaona bana. Kwa hiyo tunataka sasa hivi tubebe kombe ili 2022 23 tukashiriki ubingwa halali. Hatutaki kubeba na mtu mwenye kibiongo sisi. Mtabebwaje na mtu kipofu? Sasa wewe mtu kipofu anakwambia njoo nikuvushe barabara, ndio tugongo wote na bodaboda au bwana
Bwana mzee Utopolo, tumepiga stori nyingi sana. Mimi nataka labda tumalizie neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, hasa hasa wale ambao wanakuzongazonga sana.
Kwanza bwana, kabla sijaingia hivi, mimi naweza nikapeleka lai kwa viongozi. Jamani viongozi, jamani, sisi wote ni mashabiki wa Yanga na wote sisi tupo katika hamasa kuishabikia timu yetu. Unajua watu kama sisi uwaga wakituangalia mtu anapata hamasa ya kwenda uwanjani, lakini sasa mtu anavyoona mtu maarufu kama mimi, tena hiyo sio kusema anajisifia bwana, watu wananikubali mimi asilimia kubwa. Sasa inapofikia mtu kama mimi, shabiki aliyokuwepo mtaani, ana yeye ana hamu yataka kunifuata mimi niende uwanjani, anaona mimi nimepigwa. Unafikiri huyu shabiki aliyokuwepo mtaani hivi anajisikia anaona yani mtu kama maarufu Hip Hop for Life anatuhamasisha mashabiki twende uwanjani, anapigwa. Je, tukienda sisi tutauawa? Bwana twende wote tukaangalie mabanda, twende tukaangalie mpira kwenye banda la TV. Kwa sababu sasa hivi mpira wa Tanzania, ndugu yangu, Azam kaja kuweka mpira huu umekuwa utandawazi, Azam amekuja kuokoa soka la Tanzania. Kwa ukimuona mtu anaenda uwanja wa Taifa, ndugu yangu, yani inatakiwa mtu huyo apigiwe saluti kwamba mtu huyo nini yuko vizuri, kwa sababu mpira sasa hivi ndugu yangu, ukienda kwenye kijiwe cha kahawa 200 tunaangalia mpira. Ukienda kwenye grocery umekunja nne tu hivi unaangalia mpira. Wewe bwana, ukienda kwenye maukumbi jero tunaangalia mpira. Ukienda kwenye mabaa jero tu unaangalia mpira, kuna kunywa soda. Unaona bana? Kwa ukimuona mtu anaenda uwanja wa Taifa au uwanja wowote ule, huyo inatakiwa apewe saluti kwamba mtu huyu anaipenda timu yake, mtu huyu anaisupport timu yake. Lakini sasa kama tena kinatokea tunajitolea twende uwanjani kwa pesa zetu, ingawa wengine wale wanakwenda Long nini wale wanaosafiri kwenye magari wanaitwa nini wale wanaosafiri na wanaitwaje wale long nini sijui wanasafiri safiri na magari wa bure wale. Unaona bana, kama mtu anasafirishwa bure, alafu unakuja kuninanga mimi ambaye natoa pesa zangu mfukoni na jamani, viongozi waliangalia swala hili na hawa watu waitwe. Kwa nini wanapenda kupiga wenzao? Hao wanatuona si wanyonge. Unaona bana, leo hii tuje tupigane, tutoane midamu isiyokuwa na sababu yoyote, wote wa Tanzania. Sababu ni nini? Chanzo ni nini? Kwa naomba viongozi wa Yanga wawaita hawa watu tena, mimi nawatajiaga mpaka majina, sitakaji hata kuwaficha mimi. Wa mara ya kwanza nilitaja wakamuonya onya, mwisho siku akakaa sawa. Lakini huyu wa pili naye nishamtaja jina kwamba ni Jessica, ana kundi lake, anataka kunipiga mimi. Kwa viongozi wa Yanga kama Yanga, jamani, waliangalia swala hili. Hawa watu wanawajua, hata TFF mtu huyu wanamjua kwamba mtu ni mtu wa vurugu vurugu. Sasa kwa nini anataka kunipiga mimi? Wamuite, sababu ni nini? Kwa nini tu uanze kuninanga mimi, tuanze kufatana fatana kama nyuma, au ndio ile unasema watu wanaforce maarufu kupitia jina langu, wanaona labda kinanga mimi na atapata maarufu. Jamani, yani mwanangu, yani wewe ujue inakera mwanangu, wewe mwanangu, yani mwanangu, yani wewe acha, yani nauma tena inakera vile vile. Mimi ningeomba tu viongozi wa Yanga kama kuna vitu nimewakosea, labda angetamka wao, lakini sio hao ambao mashabiki ambao mimi kajamba nani ambao tunatoka Majoe, Mbagala, sijui Mbezi, tunakuja kuleteana ukibaka ambao usiokuwa na sababu yoyote bwana. Kwa nini hii Yanga ya kwetu wote ni mashabiki? Kama kuteleza nishateleza, nilishaombaga samani alishaisha, lakini siwaombi tena, nitakuwa kama nawanyenyekea.
Waombe tena, waombe tena samahani. Waombe tena kwa mara nyingine bwana.
Kitabu cha Mungu kinasema ole wao wamnyenyekeo binadamu kila wakati, na yeye atakuwa mkosefu ndani ya haki. Kwa mimi simuombe mtu yoyote.
Basi waombe wa mashabiki hata walikanseli jina la Utopolo lisiwepo tena.
Unaona? Sitaki sasa hivi. Sitaki. Mimi naitwa Mashaka Kapingo Muheo Ji, siombi tena. Oh, hip hop organization, ngoja niimbe kabisa na hip hop. Ngoja labda niimbe. Je, watu wanaofuasa umaarufu kupitia jina langu najua hawataweza kunizima mie. Watu wanaofuasa umaarufu kupitia jina langu wanataka kunizima Muhe Oji, wanataka kunizonga zonga kila kucha, wananizungumzia mimi mabaya na mazuri. Mimi aka Hip Hop for Love Organization, kila siku kuniandama, mnanifuata kama mikia ya ng'ombe. Watu gani mnataka? Au mnataka nini? Mnataka ni watu mimi sitaki tena. Unaanza kunifuatilia hizo tiba kwa mdomo. Unataka nini? Kama mnataka kushindana na mimi, tushike mic alafu tuone nani anaweza, tupite mtaani tuone nani anafahamika. We mama, we dada, hivi we unajifanya wa kidume? Kama ni mwanaume basi njoo. Wewe angalia sana, acha kunifatafata mimi mtoto wa kiume unanifatafata, yani dume zima lenye ndevu kazi kumfuatilia mtu mwenye ndevu kazi ya nini? Mimi nachapa tu, mimi nachapa tu chwa yala inauma, mimi nachapa tu, mimi nachapa tu, mimi nachapa tu chwa yala inauma.
Chorus sasa hapo inakuja hapo.
Navyokuchapa kwa kutumia mdomo naona unasizia, nikikuchapa ngumi je, utalia au unataka tukalazo Muhimbili tuonekane wote sisi hatuna maana? Chwa yala bakola mdomo, mimi sina nguvu za kuweza kukupiga kwa sababu najua nyinyi mpo kundi kama lile la umbwa mwitu.
Twende.
Mimi niko peke yangu, mimi najua tu nitachapa kwa kutumia mic. Ona sasa nishachapa chapa chapa kwa kutumia mic, mnaanza kulia da, I say na wachapa kwa kutumia mic, mnaanza kulia. Je, nikiwachapa kwa ngumi, lakini uwezo mimi kama mimi sina, au nataka nije nikuue alafu nikiona natafutwa na polisi unataka mimi nijinyonge? Haitowezekana. Nchi yetu ina amani kama alivyosema baba taifa, ushikamano, upendo kila mahali utawale. Nini sasa kuja kuletea au mnataka ha? Mimi nini nini? Au mnafananisha jezi hii na mtu katenga ngumi na nyinyi mnataka kujifanya mabaunsa? Mimi natembea na Mwenyezi Mungu, naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kila kukicha. Eleweni, mimi naendelea kumwabudu Mungu, mtakuja kupigana na Mwenyezi Mungu, na ndio maana wengine walipigwa kichwa kichwa wakapotea, sijui wamefia wapi. Unataka kunichafua mimi, hautoweza. Najua unanitaka kwa kutumia vumbi, ila mimi nakoga kwa maji ya Mwenyezi Mungu. Ona sasa, mimi nachapa tu chwa yala bakola mdomo, mimi nachapa tu, mimi nachapa tu chwa yala bakola mdomo, mimi nachapa tu hip hop for life.
Unawachapa tu. Mimi nachapa tu.
Nana nifuata, nana niga, mimi nachapa tu aka moto gesiba kwa mdomo, hip hop organization.
Mimi nachapa tu. Mimi nachapa tu.
Mnataka kuniiga, mtaweza moto huu, moto wangu unawasha aka moto ges tiba kwa mdomo, mimi nachapa tu chwa yala bakola mdomo. Na tena mniko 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 mniko, acheni
Mimi nachapa tu.
kunifuatilia. Oga mimi nacha mimi nacha mimi nacha mimi nacha.